Chini kwa chini sasa. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa.
Basi asante sana. God is good and all the time. Asante sana sana sana. Nashukuru kuja hapa Mau Summit kwa sababu ya ndugu yangu mdogo Mutai ambaye ni kijana napenda sana, na nyinyi wote watu wa Mau Summit mimi nawapenda sana. Sinasalimia nyinyi kila siku kwa redio, hata kesho mimi niko redio na nitasalimia nyinyi, si ndio? Nyinyi ni watu wazuri sana, na nimekuja kuhakikisha, nimetoka Mombasa, nimekuja nimefika Nairobi, nikachukua gari mpaka nikuje hapa kwa sababu ya Mutai na kwa sababu ya nyinyi wenyewe. Na mimi nataka kuambia, mimi niko hapa kuambia mambo mawili matatu. Ya kwanza ni mambo ya huyu kijana anaitwa Mutai, huyu kijana huyu. Huyu kijana mimi ndio niliweka mate huyu. Na nikamwambia wewe enda omba kiti. Alikuja mpaka kwangu nyumbani huyu kijana. Na nilikuwa na maono kwa sababu niliona ni kijana mzuri na ni kijana wa bidii. Sisi tukiwa wazee hatuwezi kuwa tunapiga vijana na kesho tunawaachia nani uongozi? Si lazima tuchunge vijana. Huyu kijana ni kijana wa bidii. Na tena napenda yeye kwa sababu ni mtu yuko msimamo na ni mtu mkali, sio mtu muoga, si ndio? Muko na kiongozi hapa, na huyu kijana nataka tuendeshe yeye afanye mwaka ingine 5, tukimaliza hiyo 5 basi atupandishe madaraka aende juu, apate kazi ingine huko mbele kabisa. Ama hawezi huyu? Si anaweza? Ni kijana mzuri. Ya pili nimekuja hapa Mau Summit kwa sababu ukitaka kuona kabila zote na uso ya Kenya ni Mau Summit. Mau Summit iko wa Kikuyu, iko wa Kisii, iko wa Kalenjin, iko wa Luhya, kila kabila iko wapi? Hapa. Mau Summit is the face of Kenya. Na kwa sababu ni face of Kenya, lazima ningekuja kuambia nyinyi vile mnavyokaa na nirudishe shukrani. Tulipoenda kupiga kura hii ilikuweko, tuliweka rekodi watu ya hapa Nakuru na watu ya kaunti na watu ya Rift Valley. Tulifanya uchaguzi ambaye haikumwagika damu hata moja. Na hiyo ndio ile nataka tuendelee na hiyo. Mjue rais akifanya yake huko juu na Riggy G huko juu, na sisi tunafanya yetu wapi? Hapa chini. Na hii kaunti tutanyorosha hii kaunti mpaka ikuje sawa. Hii kaunti hii mimi naona nitaamuka sasa tunyoroshe hii kaunti. Hatutaki mambo ya madharau. Hatutaki mambo ya kutusi wengine. Hata mimi nasikia mwingine anasema mjumbe wenu huyu anaitwa Mutai. Mimi nasikia mtu anasema ile kamjumbe Mutai. Hiyo ni matusi gani hiyo? Ati kamjumbe. Mtu yuko na watoto na bibi na kila kitu na anaongoza hii watu yote ya Kuresoi, unaita yeye kamjumbe? Sio ni makosa? Hiyo madharau hatutaki. Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya, hata mkiona hii juzi naona mnakuwa na wasiwasi. Ati mliona wakisalimiana, ameleta Raila kwa serikali, wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana. Rais wetu anataka kuunganisha kabila zote Kenya, tufanye kazi pamoja. Lakini saa ingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo, tukiambiwa tufunge macho, tunafunga macho moja namna hii. Hapana funga macho yote mbili, kwa sababu staili yake ni mingi sana. Ama si namna hiyo? Asikuja akadanganya kijana yetu, na kijana yetu anataka ama. Tukiambiwa tufunge macho, unafunga moja. Tuangalie mzuri hii mambo inaenda namna gani. Kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali. Anataka kuwaunganisha tukuwe na amani. Ukiona vile anapewa watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali.
Na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi wanasema ati pengine Riggy G na rais wasikizani, hiyo ni uongo. President wetu na Riggy G wako pamoja. Na hata nyinyi mko pamoja na hawa. Nione wale watu wanasema Riggy G mkono juu wafanye na rais. Mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja. Muwaunganishe pamoja. Na hata nimesikia serikali jini hapa ati hamtaki Riggy G acheze tu. Mnajua wakati Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, nani alikuwa anatetea Uhuru? Si ni Ruto? Saa hii Ruto wetu yuko kwa kiti kama president wetu, nani anatetea eh? Si ni Riggy G? Sasa tusiunganishe, tusitenganishe hiyo watu, wacha wakae pamoja. Lakini ukiona mtu akuingia katikati, si hii ni Mungu hii? Hii Mungu hii? Si mimi natumia hii Mungu? Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wache wafanye kazi pamoja. Na tuombe kwa sababu rais yetu amefanya kazi. Hii kazi tumekuja leo Mutai. Mimi nataka kukuhakikishia, nataka uniletee watoto 200 tupeleke kazi nje. Watoto 200. Rais amefungua kazi huko nje. German, London, Australia, Dubai, hakuna pahali hakuna kazi. Lakini sisi kazi yetu ni siasa hapa ya pesa nane. Ate mtoto hana passport, ate mtoto hana nini? Kwani Mutai kazi yako ni nini wewe? Sikusaidia watoto wapate passport. Kama ni mambo ya kuweza kupata good contact, Mutai si iko hapa. Mimi naomba ya Mutai, within a month ile tumefunguliwa na president wetu, wewe leta watoto 200 tupeleke nje kutoka Kuresoi constituency. Watoto wakienda huko kufanya kazi, si mzazi anafurahi? Ile shida iko na wazazi wetu zaidi ni watoto wao kukosa kazi. Mtoto akipata kazi, mzee anapumua kwa njia mzuri, si ndio? Tushikanishe, Mutai fanya kazi. Na kama iko mtu unaletea yeye nyoko nyoko, ita mimi hapa nikuje na hii bokora hii, tuchapane na yeye. Kuna mambo mengine, tuanze kazi, peleka makazi mbele, bana kuwa na wasiwasi na watu wa Kuresoi hapa. Nyinyi mnapenda amani? Mnapenda amani? Hebu nione mkono ya watu wataka amani. Rais yetu anafanya kazi ama afanye kazi? Si anafanya kazi? Unajua, sijui nyinyi watu ya hapa mnajua msemo ambaye nasema mwenye ndoto ndio anakuwa na shida akijaribu kutafsiri kwa ule mwingine ambaye hako na ndoto. Ruto ako na ndoto ya nchi yetu ya Kenya, rais yetu, na ana mipangilio mikubwa, lakini hamuoni. Unaona kama ni mtoto hapa nyumbani tu Rift Valley, lakini kazi yake ako tayari kutufanyia kazi. Hii mambo yote mnaona madirekta hapa wanajiita hapa ni wa CDF, wengine wanajiita nini. Tuko na DC wetu hapa, sisi wote tuko kwa rais, tuko chini ya rais wetu. Na mimi naona DC yako na mikakati mizuri sana DC, na usaidie huyu kijana na hawa wazazi. Mambo ya pombe haramu tumalize, mambo ya pombe haramu tumalize. Sasa unakuta mtu anakunywa pombe, unakuta mama ako kwa kitanda, yeye yuko chini ya kitanda. Ah, hiyo ni style gani? Si tuliambiwa tuzae na Mungu, tujaze watoto duniani. Tuliambiwa namna hiyo. Iko mambo mbili niko na shida nazo na vijana wetu. Mambo mbili. Kijana wetu akipata shilingi 500, moja atalala chini ya kitanda na moja atalala juu ya kitanda. Sasa hiyo ndio tutajenga nchi nayo kweli? Hatuwezi jenga nchi namna hiyo. Kwa hivyo mimi naomba bwana DC na watu yako, naona ACC wako hapa, tukaze pombe. Tukaze kabisa pombe. Kwa sababu ukikutwa na Riggy G kama hamjamaliza pombe na amekuwa hiyo madaraka na rais mwenyewe, hey, unaona watu wanahamishwa mbaya sana. Na nyinyi mnafanya kazi mzuri. Mfanye kazi na Mutai, tuhubiri, tushike watu tupeleke kotini. Hatutaki ulevi hata kidogo hapa. Hata hii watu wa media iko hapa. Kama hao ni walevi wangekuwa hapa leo.
Wangekuwa hapa leo, lakini hawa wanafanya kazi ile inatakikana kwa njia mzuri. Jana nilikuwa Mombasa, nimekuja asubuhi, na watu wa Mombasa ni wazuri na wako na furaha, wanafurahia rais wetu, wamerudishiwa port. Sasa biashara iko wapi? Iko Mombasa. Kila mtu ana haki kupata kitu yake kidogo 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 kidogo, ili kila mtu atosheke. Mimi naona hapa Radio Chorus hapa. Radio Chorus wa hapa nawapenda sana. Wanakuwa wana nguvu nyingi sana kwa maredio. Na wakati mnapenda redio, kuzungumza kwa redio. Hii, kama hiyo ni nini ingekuwa kama uji na Mkikuyu. Redio asubuhi nasikia moja nikisikiza anaenda touch, anaenda kengine, anaenda ingine, redio ile hata sijui wanatoa pesa ya kuipiga simu wapi. Lakini wanaelimisha watu kwa njia mzuri. Na wanasema tukae kwa amani. Inyuĩ mwĩ gũkũ. Ithuĩ mũtirĩ mwĩ gũkũ. Mwĩ gũkũ. Mũnyitĩrĩre Mutai na mũikare na Mutai. Na mũige thayũ gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwanyu. Mũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũthiĩ kana mũgathiĩ. Ithuĩ mũticiarĩirwo gũkũ. Nimeona mama moja hapa mzee, sijui yako wapi. Ananisalimia na Kikalenjin, ananizungumzia na Kikale, alafu nikaona Mkisii hapa anazungumza Kisii, anazungumza Kikale na Kikuyu. Hapa ndio Kenya iko mfano mzuri. Tukae namna hiyo kwa kupendana. Lakini saa ingine mimi naona iko baridi. Baridi hapa. Lakini baridi ni mzuri kwa mambo mengine. Kama iko baridi watu wanapendana sana, wanakaa pamoja. Alafu production inakuwa juu. Production ikiwa juu, sababu ni mzuri. Lakini tusomeshe iko TVET hapa. Na leo nimeona hapa wakubwa wa mashine wote wako hapa. Walikuwa wanangoja pesa. Na mimi naona pesa imekuja. Lakini Mutai, mimi nilikuwa mgeni wa heshima. Hii watu hapa hawajaona ile pesa wanapeana. Ima karatasi iletwe hapa. Hii tuone ile pesa imepeanwa ni ngapi. Mutai, waache mletee Mutai hapa hii pesa ionekane. Ile pesa imepeanwa leo. Kuja hapa mheshimiwa. Mheshimiwa kuja hapa. Na wakubwa wa CDF.
Haya.
Pesa ya CDF. Pesa ya CDF ambayo Mutai amepeana leo, ambayo imetoka kwa serikali kubwa ya Ruto na Riggy G, amepeana 48 million constituency moja.
Sasa tunazungumza
Makofi. Hii ndio tunakuja kurunji siku ya leo. Sio ni pesa mzuri. Na mimi nasikia anasema university, anasema TVET, anasema day, watoto wa day, watoto ya nini, watoto ya mayatima wote wako hapa. 48 million. Makofi kwa Mutai. Na mimi nauliza, umeona Mutai kama amekata kitu hapa? Amekata kitu yote? Amelete pesa kulingana na vile amepokea. Mutai, asante sana, na watu wetu wa National ya CDF, Mungu awabariki nyinyi sana. Tushikilie hapo, tusaidie Mutai. Kuna ingine nimeona hapa pesa. Iko wapi hiyo pesa ingine? Wapi Uwezo?
Uwezo Fund.
Uwezo Fund iko wapi? Yeah, still muko kwa hiyo program.
Asanteni sana Uwezo Fund, karibuni sana.
Kuja hapa juu.
Madam Florence, tunasema asante.
Madam Florence. Flora. Huyu mama alikuwa kwangu na tulifanya kazi na yeye sana Flora. Na alitaka kura lakini haikujaa. Utatafuta tu utaongeza itajaa. Sasa hii naye ni Uwezo Fund. Uwezo Fund amepeana leo 3,180,000. Si ni pesa nzuri hiyo?
Makofi
Lakini mimi nawaomba mkipewa hii pesa mnarudisha. Ili iweze kukopesha mtu mwingine. Hiyo mama mkipewa hii pesa na vijana wengine wale kisheria wataweza kupata qualification ya hii. Mnanunua viazi, mnanunua mboga hapa, mnanunua karoti hapa, mnaweka kwa barabara hapa, mnapata cash. Mnarudisha hiyo pesa pahali mlitoa ili wengine waweze kupata nini? Mutai, pongezi sana. Iko constituency zingine hii pesa ya Uwezo Fund ilikwisha.
kabisa.
Kwa sababu walipeana kisiasa na wakasema ati ni bure ya serikali. Lazima tukubali kuchukua pesa na kurudisha. Mumeona ile pesa rais ameanzisha ya Hustler Fund imeenda karibu bilioni sijui karibu 100. Lakini mimi nauliza, ile watu goigoi wanabeba pesa na warudishi hawatapata kubwa na Mwenyezi Mungu. Kopa pesa, rudisha na uone Mungu akibariki wewe ili iweze kufikia watu wengine. Kwa hivyo pongezi Mutai, siku ya leo umevunja rekodi kabisa. Hata kama nilikuwa na mulisiki leo ya Kikuyu ningekuletea.
Asante
Umefanya kazi mzuri kabisa. Hii ndio maendeleo ile rais anataka kuona na Kenya anataka kufanya nini? Asante sana Uwezo Fund. Kasaneni kabisa watu warudishe hii pesa. Ikikuwa shida kidogo, ambieni DC atatumia machifu huko waweze kuvuruga walete pesa ili pesa iweze kurudishwa. Asanteni sana. Leo nimeshukuru sana Mutai. Mimi Mutai sikukujua namna hiyo, lakini wakati nikuwekea mate, kumbe niliwekea kijana mzuri mate, na umefanya kazi mzuri Mutai.
kabisa kabisa,
Na mimi naona bado unaendelea kuwa na nguvu kabisa.
makofi.
Fanyia watu kazi Mutai, kwa sababu nyinyi ni vijana na mnasema tu kijana wapewe kazi. Mnasema namna hiyo? Basi Mutai, fanya kazi, tuweke amani, na hii watu ya media hawa ni watu wazuri, kwa sababu huwezi fikia pahali yote, lakini watatangaza mambo ya hapa, ile kazi imeweza kufanyiwa. Na mimi nashukuru sana Mutai, na Mungu akubariki, uendelee. Na mimi ni mzee na lazima nitakutemea mate.
Asante. Baraka ndio hizo, anaweza kubarikiwa hapo mbunge wetu Alfred Mutai.
Mutai endelee ama asiendelee?
Aendelee, aendelee.
Mutai endelee ama asiendelee? Hebu tuone mkono juu, asema Mutai aendelee. Mutai basi.
Asante vifungu na deremo hapo.
Hata mimi kwa sababu sisimami huko kwetu, nitakuja nichukue kura hapa na nikupee ukaaga na hiyo kura yangu hapa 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 hapa, kwa sababu ukiendesha hii kazi hata mimi napumzika, kwa sababu kila kitu nakuja mzuri.
Asante. Mzuri.
Kwa Kikuyu tunamsema, tunasema ukiona zizi la ng'ombe na hakuna ndama, hiyo ng'ombe zitakwisha, si ndio?
Niguo.
Sasa sisi tuko na ndama hapa, hiyo zizi la ng'ombe haiwezi kosa nini? Haiwezi kosa njau. Asante sana Mutai, be humble na tufanye kazi pamoja, si hatuna shida. Hata ukisikia watu wakipiga piga kelele, jua baba yako na ndugu yako mkubwa iko wapi? Iko hapa. Asanteni sana kwa kulaunch hiyo, mimi nashukuru sana. Na mimi niko kwa washamba Mutai koja hapa. Ile watu wako na shida ya title deeds, wewe tengeneza hawa, tengeneza list na DC yao, mlete tupee watu title deeds, si ndio? Na hapa kwako sitaki kusikia kelele, kama mimi ndugu yako mkubwa na niko ofisi ya mashamba, okota zote watu tuwape title deed. Ruto wetu amesema agenda ya rais, watu wapewe nini? Watu wapewe nini? Ile kitu hatuwezi. Ile shamba iko na kesi kotini, Bwana DC, watu wamalize kesi kotini, kwa sababu hatuwezi peana title deed kama iko kotini. Ikikwisha kotini, mtuletee, mugae shamba, mtu akuwe ni chairman kwa shamba yake, bibi yake akuwe treasurer, na kijana yako akuwe secretary kwa shamba yako wewe mwenyewe. Pana sumbua wananchi kila siku. Mashamba bwana DC imegaiwa mingi imekwisha. Unakuta watu wengine wanaenda kujiandikisha director. Director gani? Na shamba ilifanya nini? Ilikwisha. Na huko tuko na kijana mzuri sana PS anaitwa Korir. Kijana yetu ya hapa kaunti hii. Kijana mzuri kabisa. Tuna waziri wetu anaitwa Alice Wahome. Si mnamjua? Mama wa nguvu na ni wakili. Tunachunga. Hata kama iko ukora huko ndani, tutamaliza hiyo ukora tuweze kufanya kazi pamoja. Na hapa Nakuru nasikia iko kakakaka kidogo, watu nanyang'anya mzee akikufa wananyang'anya mama mashamba na kutangaza hiyo ya ukora. Wamama wako kwa shida. Na vile nitafagia hapa hapa Nakuru. Hiyo watu lukaluka hapa kunyang'anya wamama, mzee akikufa ananyang'anya shamba. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Wangapi wanasema shamba ikiwachiwa mama ichungwe? Chukua mkono juu tuone. Sasa mimi naona Mutai iko registrar yetu iko hapa Nakuru. Sasa anaanza kufanya demonstration, anataka siasa.
Awache kazi ya Laikipia akuje sina Mutai. Kama ni siasa nataka tuonane hapa kwa siasa. Yeye ni civil servant, afanye kazi yake kulingana na sheria. Asante sana Mutai. Kamata hii. Nipee hii fimbo. Nipee fimbo ya uongozi. Unajua hakuwa tayari, lakini umesema nipee. Haya, fimbo ndio hiyo, ongoza.
Anakabidhiwa fimbo ya uongozi. Asante.
Bas, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Asante.